Sema chochote
Unikumbushe baadaye nikusimulie.
kwamba
Au baadaye nikumbushe, niambie kisa mchango, alafu mimi nitakuambia.
Usimulie. Sawa, nitakukumbusha baadaye. Bwana Nay wa Mitego, kuna maisha magumu, dakika 10 baada ya kutimia saa
Umeondoa tabasamu. Dakika 10 saa 2.
Dakika 10 baada ya saa 2 kamili tupo na Ado Shaibu. Kumbuka ujumbe wako unaweza kupitisha pia kama una swali kupitia namba yetu ya 0683 80 29 66. Tukaanza kuzungumza hapa, tukapiga stori kadhaa za siasa na nini na katibu mkuu bwana wa chama cha ACT Wazalendo tunaye hapa, na ni muhimu pia kuzungumza naye. Tunaanza kwenye nini kisa maridhiano?
Kwani nataka nianzie hapa, nimeshika gazeti la Mwananchi, nilinukuu asubuhi na nukuu, afu Ado atanisaidia kutokea kwenye nukuu hili. Hii ameelewa nini na kwa nini imekuja wakati huu. Ataniambia hivi.
Ndio.
Mheshimiwa Rais maneno yake naanza kunukuu.
Mm.
Kama waungwana, kama wastaarabu wa Tanzania wenye sifa ndani ya dunia hii, niwaombe sana ndugu zangu, ruhusa hii tunaitoa, twendeni tukafanye siasa za kistaarabu.
Mm.
Naomba niishie hapa kunukuu. Hii ni kauli ambayo Mheshimiwa Rais Ado anaisema sana.
Naam.
Nakumbuka mwanzoni mwa mwaka huu wakati alipokutana na viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa, ambapo ndio ilitoka ruhusa ya kufanyika mikutano ya hadhara, kuondolewa kwa lile katazo lililokuwepo, alisisitiza hili. Kwa nini amesisitiza tena? Nini kimetokea?
Ni kweli kama unavyosema kwamba mwanzoni mwa mwaka huu Mheshimiwa Rais alituita na moja ya habari za furaha alizozitoa ni kuruhusu mikutano ya hadhara ambayo ilikuwa imewekewa zuio kwa miaka takriban 7. Na katika msisitizo aliotoa alisema tutumie lugha ya staa na siasa za kistaarabu, tutumie mikutano ya hadhara kutekeleza wajibu wetu wa kuikosoa na kuisimamia serikali, na akatoa ahadi kwamba yeye yuko tayari kukosolewa.
Mm. Mm.
Sasa ukifanya uchambuzi linganishi na hotuba ambayo ameitoa juzi kwenye ufunguzi wa mkutano wa tathmini ya ripoti ya utekelezaji wa taarifa ya kikosi kazi, utaona kama ni mwendelezo wa lile lile kwamba mikutano ya hadhara isitumike kuligawa taifa, siasa kupata uhuru sasa isitumike kukosea watu heshima na kadhalika.
Mm. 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 Mm.
Sasa nadhani tunapaswa kuitazama mikutano yenyewe. Tumepata wakati wa kufanya mikutano ya hadhara, CCM wanafanya na vyama vya upinzani tunafanya.
Mm.
Sasa tunapaswa kufanya tathmini kama mikutano inakwenda vizuri ama la. Mimi kwa maoni yangu
Karibu.
Mhm.
naona kwamba ukiacha dosari ndogo ndogo bado mikutano ya hadhara inaendelea vizuri, na naiona kauli hiyo ya Mheshimiwa Rais kama msisitizo tu, bado hatujatoka nje ya mstari.
Mm.
Ukitazama mikutano ya vyama vingi hivi sasa ina ajenda, na utaona wazi kwamba ile likizo tulionayo ya mikutano ya hadhara ilikuwa inaleta hasara kubwa sana kwa taifa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo muhimu ni kwamba msisitizo huo tuendelee nao ili tuendelee kutumia jukwaa la mikutano ya hadhara kwa manufaa ya wananchi.
Mm.
Kweli, yani natamani kupata mawazo yako tena kwenye hili hili. Yamekuwepo malalamiko kwa baadhi ya watu kule kwa sio niseme wananchi kwenye kutafasiri huo ustaarabu ndo nini?
Na hiki ndio kitu muhimu. Ni muhimu kufahamu kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ana kofia nyingi. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapo hapo ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na yeye ni binadamu.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo mipaka ya kuzungumza, mipaka ya uhuru wa kujieleza na tafsiri sahihi ya ustaarabu
Mm. Mm.
Ndio.
haipaswi kuwekwa na rais, inapaswa kuwekwa na sheria. Kwa hiyo tunaongozwa na sheria. Kwa hiyo kile kinachoitwa uhuru wa kujieleza una mipaka.
Mm.
Ni muhimu pia kukumbuka ni nani anayeweka mipaka hiyo. Tusiruhusu mipaka iwekwe na Chama cha Mapinduzi. Mfano, jambo fulani likizungumzwa na wapinzani, alafu serikali na Chama cha Mapinduzi Wakisema kwamba hilo limevuka mpaka, hiyo isiwe tafsiri halisi ya mipaka. Mipaka ibaki kuwa ni sheria, na tukigombana iwepo mifumo ya kuhakikisha kwamba tunapata majawabu sahihi. Mfano mahakama zipo, kama kuna uchochezi na kuvuka mipaka, basi sheria zitasema tutapelekana mahakama. Na nafurahi kwamba moja ya mrejesho ambao serikali imeutoa ni kwamba mapendekezo ya wadau ya uwepo wa mifumo ya vyama kujisimamia vyenyewe kinidhamu nao umetiliwa maanani katika mapendekezo na mabadiliko ya kisheria ambayo serikali itaenda kuyafanya. Nako huku utakuwa ni jitihada ya kuweka mipaka. Ninachoweka msisitizo, mipaka isiwekwe na CCM. CCM ISITUPANGIE mipaka ya nini cha kuzungumza na nini cha kutozungumza. Mipaka iwekwe na sheria na isimamiwe na vyombo ambavyo vimeundwa kwa mujibu wa sheria, kwa sababu kibinadamu unaweza ukawa unapigwa mishale mingi alafu ukasema ndugu zangu mmezidi, lakini ukichunguza kwa kina unakuta sio kuzidi kwa kutoka nje ya mstari, bali ni watu walofungiwa muda mrefu sasa wamepata jukwaa, na hao wengine kwa muda mrefu wa kupata changamoto kama hizi ambazo wanazipata sasa.
Nafasi.
Sasa hiyo wakati mwingine bila kujielewa unaweza ukasema mmezidi mpaka, kumbe ni mipaka ya ukosoaji. Naam, ambayo ni jambo ambalo ni halali kwa mujibu wa sheria.
Hizi kofia ulizozungumza za alizovaa Mheshimiwa Rais, ya mwenyekiti wa chama lakini pia rais wa nchi, tunazitengaje ili tuweze kutambua? Sasa hapa amezungumza kwa niaba ya usalama wa taifa na nchi iwe salama, na hapa amezungumza kwa ajili ya chama chake.
Naam.
Tunazitofautishaje hizi?
Ni ngumu na ni bahati mbaya kwamba rais tuliye naye ana madaraka makubwa sana kwa mujibu wa katiba, na mfumo wa siasa tulionao bado umerithi zile hulka za siasa za chama kimoja. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa ni vigumu kuitenganisha CCM na dola. Ndio maana tume ya Jaji Nyalali ilipendekeza ili kuwa na mfumo sahihi wa vyama vingi ni lazima nchi ipate katiba mpya. Sasa kutokana na haya yote niliyozungumza, wakati mwingine inakuwa ni vigumu kutenganisha. Kwa mfano, ukiichambua hotuba ya rais yote kwa mapana yake, wakati mwingi alizungumza kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kuna wakati mfano akikwambia nafahamu kwa nini mnazungumza maneno ya kutoka nje ya mstari, ni kwa sababu hakuna cha kukosoa. Ile sasa sio kauli ya rais pale, anakuwa kidogo anaukumbuka ule wenyekiti wake wa Chama cha Mapinduzi. Maanake anatujengea hoja kwamba ilani inatekelezwa vizuri na kwamba wapinzani tumefilisiwa hoja na kwamba ndio maana tunatamka maneno ambayo pengine kwa maoni yake yametoka nje ya mstari. Sasa haya mawili kuyatenganisha ni vigumu. Katiba mpya ndio inaweza kuweka msingi mzuri wa kuhakikisha kwamba mipaka hii inawekwa vizuri.
Nicheka, nimekumbuka leo sasa katiba mpya. Sasa hivi kwa tunataka katiba mpya kwanza na si tume.
Sisi ACT Wazalendo.
Ngoja niliweke vizuri kwa faida ya wasikilizaji, na nimeliuliza kirafiki. Kwa kipindi kirefu chama cha ACT Wazalendo wamekuwa wakizungumza kuhusu kipi kipaumbele chao, tume huru ya uchaguzi na katiba mpya.
Kati ya vile viwili
Kwa kipindi kirefu chama cha ACT
Naam.
kipi kimlete mwenzake?
kipaumbele chenu kilikuwa mnasema mnataka tume huru ya uchaguzi kwanza, na kunukuu vizuri, lakini sasa hivi hapa naona hujaisema tume bado.
Naam.
Kipi kimekuwa kipaumbele? Tumebadilisha kipaumbele au tuko pale pale? Ilikuwa kwa faida ya wasikilizaji. Tuendelee.
Asante sana. Sisi ACT Wazalendo tunafahamu kwamba wajibu wa kiongozi ni kusema ukweli. Wajibu wa kiongozi sio kutaka kusifiwa. Wajibu wa kiongozi sio kuikwepa njia sahihi hata kama njia hiyo ni ngumu. Msimamo wetu tuliusema kwamba ni tume huru ya uchaguzi kuelekea katiba mpya, na tulieleza sababu za msimamo huo, na tulitoa ahadi kwamba kwa sababu msimamo huu unazingatia matakwa ya nyakati na pia unazingatia matakwa ya hali halisi tulionayo ndani ya nchi yetu, basi utafika wakati wadau wote wa siasa nchini Tanzania watauimba wimbo huo.
Na kama umewasikiliza kwa makini wanasiasa na wafuatiliaji wa mambo kutoka vyama vyote hivi sasa, wimbo wanaoimba hivi sasa unaitwa Tume Huru ya Uchaguzi kuelekea Katiba Mpya. Muda ule tulikuwa na wimbo mwingine unaitwa Katiba Mpya Kwanza kabla ya uchaguzi mkuu wa 2025. Sisi tulitamani hilo, lakini tuliangalia muda. Mimi ni mwanasheria kitaaluma, ninafahamu michakato ambayo inahusika mpaka unapata katiba mpya na ukishaipata ikaanza kutumika. Tukatazama muda wa miaka miwili tulionayo wakati ule, tukaona kwa kweli tutakuwa tunaongopea Watanzania tukiwaambia kwa muda ule katiba itapatikana na itaanza kutumika. Kwa msimamo wetu unabaki kuwa ule ule, Tume Huru ya Uchaguzi kuelekea katiba mpya. Ambacho tunapishana na serikali ni kutaka sasa hii katiba mpya mchakato wowote usianze hivi sasa, usubiri uchaguzi mkuu wa 2025. Ulikuwa ndio msimamo wa muda mrefu, na hivi sasa hizi kimetafutwa kichaka kipya kinaitwa kutoa elimu ya uraia juu ya katiba mpya kwa miaka 3. Lakini ukitazama ni mwelekeo ule ule wa kutaka lolote linalohusu katiba lisifanyike hivi sasa mpaka 2025. ACT tunasema hiko michakato inapaswa kuanza sasa. Mathalan, sisi tumependekeza hatua, na kwa kweli kwa sehemu kubwa tunakubaliana na hatua zilizoainishwa katika ripoti ya kikosi kazi. Kuna maeneo machache ambayo tunapishana, lakini CCST tulipendekeza sheria zinazosimamia mchakato wa katiba zifanyiwe mapitio. Sasa hili alihitaji kusubiri. Tulisema kwamba iundwe timu ya wataalamu ambayo itafanya uchambuzi linganishi wa rasimu ya Warioba, katiba pendekezwa na katiba ya sasa, ili tupate rasimu ambayo ina mwafaka wa kitaifa. Hili alihitaji kusubiri, na bahati mzuri Mheshimiwa Rais akirejea hotuba yake ya mwezi Januari mwaka huu alitoa ahadi ya kuunda hiyo timu ya wataalamu na kuwa na mkutano wa kitaifa wa wadau wa kujadiliana. Sasa unajua na hili ndio lime tupika kama kichaka. Kikosi kazi kimezungumza juu ya elimu na majadiliano, lakini kimesema ni juu ya mambo ambayo kwa kizungu ni highly contested. Yani wakati wa ule mchakato wa katiba mpya uliopita yalikuwa yanabishaniwa sana na hayakupata mwafaka wa kitaifa. Mfano juu ya muundo wa muungano, hilo lazima muelimishane na mzungumze. Juu ya madaraka ya rais. Haya ni baadhi ya mambo ambayo kwa kweli yalikuwa na ubishani mkubwa wakati ule, lakini sio kwamba ni kwenda kuanza kumwelimisha mwananchi chini. Kwa msimamo wetu haujabadilika, na kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hata wenzetu hivi sasa wote wanazungumza habari ya minimum reforms, yani kuwa na mabadiliko madogo hivi sasa kuelekea 23.
Haujabadilika. Wameungana na nyie. Hapo hapo kwenye elimu, Mheshimiwa Rais wakati anazungumza juzi akasema ni wazi kwamba ukienda kwa wananchi ukiwaambia hata hiyo katiba ambayo hamuitaki na nini, yeye anasema hawajui.
Ila
Kwa hiyo lazima waambiwe kwanza hii iliyopo changamoto yake ni hii ni hii. Nyie mnakutana na wananchi, nyie mnakutana na raia ambao ndio wanachama wenu, wanauelewa wa katiba tunaoitumia kwa sasa.
Mimi nadhani juu ya hili Mheshimiwa Rais hajashauriwa sawa sawa, kwa sababu katiba na sheria ni masuala ya kitaalamu ya kisheria, na Mheshimiwa Rais kwake yeye urais ni taasisi, anazungukwa na wataalamu kwenye kila eneo, wanapaswa kumuongoza sawa sawa juu ya hili. Hakuna nchi yoyote duniani kwa maoni yangu ambayo wananchi wake wamegeuka kuwa na uelewa wa katiba wenye mwelekeo wa kisheria. Haipo. Nenda Marekani, nenda Uingereza, kwa mwelekeo wa kisheria kwamba unaifahamu katiba,
wananchi hawaelewi katiba.
Yaani wawe wachambuzi.
unavifahamu vifungu, wageuke kuwa wachambuzi. Haiko nchi.
Wananchi hawaijui katiba.
Tume ya Jaji Warioba ilizunguka nchi nzima kwa fedha za mlipa kodi, na katika kusoma ile ripoti Jaji Warioba alisema kwamba amegundua wananchi wanajua wanachokitaka. Wananchi, common man, mwananchi wa kawaida ana namna yake ya kueleza uelewa wake juu ya katiba. Mwananchi akikueleza tumechoka migogoro ya ardhi, Tumechoka ardhi yetu kutwaliwa na tunataka ardhi yetu irejeshwe. Ndio ukomo wa uelewa wa mwananchi wa kawaida.
Kwa hapo nataka katiba mpya.
Kazi ya wanasheria sasa ni kutafsiri matakwa haya ya wananchi wa kawaida katika lugha na mwelekeo wa kisheria.
Mm. Mm.
Sasa wananchi kwenye rasimu ya Jaji Warioba wakati wa ripoti walisema wananchi tulivyokwenda chini kuzungumza nao tumeona wanajua changamoto iliyopo.
Mm.
Huo ndio udhaifu wa katiba. Usitake kwenda kufundisha madarasa ya sheria ya katiba. Yaani mtu akikwambia viongozi wetu sio waadilifu, maana yake kuna pengo.
Mm. Mm.
Mwananchi wa kawaida anakupa ujumbe, kuna pengo katika mifumo yetu ya kisheria, kikatiba na kiutawala katika kuaddress suala la nini? Uadilifu.
Uadilifu.
Hiyo haihitaji tena umwambie sasa vifungu katika katiba juu ya uadilifu na vifungu katika sheria juu ya uadilifu. Hiyo itakuwa ni kama delay tactics. Na hao wanaoleta hoja hii lengo lao ni kuchelewesha mchakato wa katiba.
Mm. Hapo umetumia neno kazi ya wanasheria ndo kufanya sasa hiyo umeizungumza. Mheshimiwa Rais anasema hiyo kazi imechukuliwa na wanasiasa. Anasema mnatumia wananchi kama makasuku, kama mali yenu.
Mnafanya katiba kama mali yenu.
Ndio maana mkiambiwa subirini miaka mitatu mnaona uchaguzi unavuka bila katiba, maana yake mtakosa kitu kwa maslahi yenu.
Yaani kwa maslahi yenu.
Hapana, sisi hatuoni kwamba uchaguzi utavuka bila katiba. Tayari sote tumesema kwa muda uliobaki ambao sasa ni mwakani tu, mwaka 2024 25 tena ndio joto la uchaguzi.
Mm.
Hatuoni kwamba katiba mpya itakamilika. Tunachohofia ni mtego ule ule ambao ulimnasa Rais Jakaya Mrisho Kikwete, kwamba usipoanza mchakato mapema basi hata 2025 26, maana yake miaka mitatu ya elimu, maana yake ni kwamba tunaweza tukajikuta mpaka Rais Samia anaondoka madarakani katiba mpya isipatikane.
26 huko. Mm.
Tunachosema baadhi ya michakato ya msingi ianze sasa. Elimu kwa kweli sio hitaji la lazima kwa miaka mitatu kama inavyosemwa.
Ado, yani mimi kuna sehemu mimi napata ukakasi. Mimi nazunguka kwa bahati kwa sababu ya kazi yangu, nakutana na wananchi mara nyingi zaidi.
Mm.
Ukiongea deeply, naongea ukweli sasa hapo.
Naam,
Ukizungumza na wananchi hawaelewi kuhusu katiba. Na ukutana nao mimi kisa.
Mm.
Hawaelewi, yani ukimwambia unataka katiba mpya ya nini? Hii inasaidia nini? Yaani haelewi hii inamsaidia nini?
Mm.
Mpya itamsaidia nini? Natamani kufahamu nyie mara nyingi majukwaani huwa mnazungumza kwamba wananchi wanataka katiba mpya. Ni wananchi wa wapi?
kama nilivyosema mwanzoni, hii sio kwa katiba peke yake. Ukifuatilia michakato ya kuandikwa kwa sheria yoyote ile, unaambiwa wadau waelimishwe na wadau watoe maoni. Iwe ni sheria ya usafirishaji, wadau yani haitakiwi wao hasa kama sheria husika inawagusa wananchi wa kawaida, kwamba kwao wao sasa wawe na ile mastery, ubobezi kwenye ile sheria.
Mm.
Dunia mzima nimesema, kazi yetu sisi wanasiasa, kazi ya wataalamu ni kuhakikisha wanazielewa hisia za wananchi. Basi ndio kazi yetu.
Sawa. Kwa hiyo hakuna
Vifungu hakuna,
haja ya wananchi kuielewa katiba
wanapaswa kuielewa, na ninaamini wanaielewa kwa lugha yao. Kuna kitu kinaitwa
bila kupewa elimu.
Mm.
lugha ya mwananchi wa kawaida, na haya si maneno yangu, ni kwamba nchi hii ilishatumia fedha za walipa kodi kwenda kuelimisha katiba iliyopo na kukusanya maoni.
Wa kawaida. Mm.
Mchakato huo ulifanyika. Tusingeanza mchakato wa kuandika katiba mpya bila kuwa na mchakato ulishafanyika, na baada ya hapo bunge la katiba likaundwa, baada ya hapo majadiliano yakafanyika.
Mm.
Hatua tuliyoishia ni hatua ya kupata rasimu.
Mm.
Pale ndio wapinzani wakatoka.
Mm.
Sasa kurudi nyuma tena ni kana kwamba tunataka kuigeuza Tanzania kwa nchi ya wanasheria. Mimi naona kauli ya serikali ni kama wanataka tuitengeneze taifa la kipekee hapa
Mm.
Tuwe wasomi wote.
duniani ambalo wananchi wake
Tuwe wachambuzi.
Nzuri hiyo. Naomba nyanya kutokana na
wanauelewa wa
Tuwe wachambuzi.
kifungu cha pili.
katiba, kwamba sasa tunaelewa katiba, utangulizi wa katiba.
Mm.
Hapana, wananchi wakijua shida iliyopo, maana ni udhaifu uliopo wa sheria na mifumo katika kuaddress shida ile, na wakajua wanachokitaka ni nini.
Mm. Mm.
Kazi ya wataalam ni hiyo sasa ya kutengeneza mazingira.
ACT mlishiriki vizuri sana kwenye kile kikosi kazi.
Naam.
Sana.
Ni miongoni mwa chama ambacho cha upinzani ambacho kinaweka wazi kwamba kinashiriki kwa 100%.
100% kikiongozwa na kiongozi wao.
Kwa mujibu wa maelezo yako nikikusikiliza hapa ni kama umeanza kuonesha wasiwasi wa utekelezaji wa yale yaliyozungumzwa kwenye mapendekezo ya kile kikosi.
Asante. Kwanza niseme kwamba ukisikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na ripoti ya utekelezaji wa kikosi kazi iliyosomwa na katibu wa Wizara ya Bunge na Uratibu, Ofisi ya Waziri Mkuu, ukivichambua vyote viwili utaona hotuba ile na ripoti imeleta kicheko na kilio kwa pamoja, kwa maana ya kwamba yako masuala ambayo kwa kweli yanaleta furaha, yanaonesha dira ya utekelezaji.
Mm. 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 Mm.
Mfano, wadau tumetaka kwamba mfumo wa uchaguzi nchini Tanzania ufumuliwe na utengenezwe upya kwa kuhakikisha kwamba tunapata tume huru ya uchaguzi, na serikali imejikomiti kupitia taarifa yao juzi kwamba itapeleka muswada wa kuandikwa kwa sheria mpya ya uchaguzi kwenye bunge linaloanza mwishoni mwa mwezi Oktoba.
Mm.
Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni jema, ingawa pia serikali inaonekana kutokubali kuifanyia mabadiliko katiba iliyopo sasa kwa kuingiza vifungu ambavyo pia haviwezi kurekebishika kwa mujibu wa sheria, mfano matokeo ya urais kupingwa mahakamani, masuala ya mgombea binafsi na mgombea wa urais atakayetangazwa kushinda kupata nusu ya kura na maeneo kadha wa kadha ambayo msingi wake upo kwenye katiba.
Nzuri. Mm. Mm.
Lakini unaweza ukasema kwa kiasi fulani hili la sheria ni habari yenye furaha.
Mm.
Na pia imesema kwamba na sheria ya vyama vya siasa, wadau tumekuwa tukilia juu ya mgawanyo wa ruzuku, juu ya uhuru kamili wa kufanya siasa unaolindwa na sheria. Serikali imejikomiti kwamba na sheria hii pia itapelekwa bungeni kwa ajili ya kufanyiwa maboresho ili iendane na matakwa ya wadau.
Mm.
Haya ni mambo mazuri ambayo wadau tuliyapendekeza na sisi ACT tuliyapendekeza, na tunaamini kwamba tukiendelea kusikilizana vizuri na miswada hiyo ikitolewa ikawa wazi kwa wadau waweze kutoa maoni, tunaweza tukawa na mfumo mzuri wa uchaguzi.
Mm.
Lakini eneo la kilio sasa ni hili la katiba mpya kwamba linawekwa pending mpaka 2020 na si tano tena kwa kweli, kwa sababu itabidi tujumlishe miaka 3 kutoka sasa.
Mm. 26. Mitatu.
Nani kakupa tamko hilo?
Nimejumlisha mitatu.
Kwa hiyo si kwamba hakuna zuri ambalo limesemwa, yapo mazuri. Naam.
Ado.
Sawa bana, bado tupo na Ado Shaibu mwenye katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo.
Cha ACT Wazalendo.
Nimeona swali kutoka kwa Kidenja kutoka Rorya, yeye anauliza mbona ACT Rorya hamfiki vijijini kwao, chama chenu hakipo?
Walianzia wapi?
Swali langu ni kwa nini vyama vingine vimefungiwa kufanya mikutano ya hapana, hamna chama kilichofungiwa bana.
Chama, karibu kuna chama kimefungiwa.
Hamna chama kilichofungiwa. Labda kama wameamua kusitifu.
Hapa hatuna taarifa mezani.
Hapana, sisi tuna diwani Rorya.
Ah, mna diwani Rorya.
ACT Wazalendo ina diwani Rorya
Mm.
Pigie simu diwani afanye
na katibu.
Mm.
mkutano. Diwani, itisha mkutano.
Utashi ni nini?
Utashi ni utayari. Kwa hiyo ukisema utashi wa kisiasa ni kuwa na utayari unaopimwa kwa vitendo na kauli zako.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tukisema tunahitaji utashi wa kisiasa, maana yake wadau katika tasnia ya siasa lazima kwa kauli zao na vitendo vyao waoneshe utayari juu ya yale ambayo wanayazungumza.
Mm. Mm. Swali langu limekuja baada ya kuona juzi wakati Mheshimiwa Rais anazungumza kuhusiana na katiba, akasema kuna wakati pia inabidi utashi utumike. Angaza utashi unatumika kwenye nini?
Na ndio kauliza yeye anaujua pale.
Na wanasiasa pia wanapenda kutumia neno hapa inabidi utumike utashi.
Utashi. Alafu kuna
Ukiachana sheria hapo unaweza kutumia utashi, unaona.
sasa huo ni muktadha tofauti wa utashi.
Mm.
Utashi hapa sasa ni unajua, nchi inaendeshwa kutokana na muongozo wa sheria na katiba.
Mm.
Alafu kuna kitu kinaitwa utashi, ni mtu kutumia uelewa wake na namna anavyojiongoza
Na hisia.
Mm.
katika kuamua au kuyashughulikia mambo. Sasa kauli hiyo inamaanisha kwamba ukiacha katiba, pia viongozi wanapaswa kutumia utashi, maana wanapaswa kutumia fikra zao, tafakuri zao pamoja na maono yao katika kuyashughulikia mambo, ambalo jambo ambalo nadhani tunapaswa kuliangalia kwa tahadhari kubwa sana, kwamba nchi inapaswa kuongozwa kwa mujibu wa katiba na sheria, na katiba inapaswa kuwa ndio sheria kuu inayotuongoza sisi zote.
Mm. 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 Sawa sawa. Mm. Sawa.
Tukiruhusu kuendesha nchi na kuyashughulikia masuala kwa utashi, wakati mwingine tutakuwa tumezalisha jinamizi ambalo tutashindwa kulizuia.
Mm. Mm.
Mheshimiwa Rais mwenyewe umefanyika uchambuzi na yeye mwenyewe amesema kwamba demokrasia wakati mwingine inaweza ikawa kama jini, ile simulizi ya jini kwenye chupa, kwamba ukilifungulia likitoka unashindwa kulidhibiti.
Mm. Mm. You know. Mm.
Lakini pia hata kwenye haya mambo ya utashi yanaweza yakageuka kuwa jinamizi ambalo ukifungulia tu mlango wa utashi, basi kila mtu atakuwa anasema hapa tulitumia utashi, basi nchi itakuwa hapana.
Mm. Mm. Utashi. Ila kuna wakati unahitajika.
Kwa kweli nchi inaendeshwa kwa katiba na sheria.
Tusiongozwe na utashi.
Tuongozwe na katiba na sheria.
Anapokuja kiongozi akasema bwana, nimekuta wanasiasa wana kesi nyingi sana, nimeona nizifute zote.
Ni kwa sababu kesi hizo ukichunguza kwa msingi ni kwa sababu zilikuwa zina shida. Na ukiona rais anashughulika akazifuta, anapaswa kuzifuta kwa mujibu wa katiba na sheria, kwa sababu ziko sheria zinamuongoza mwendesha mashtaka kufuta kesi, kuanzisha kesi.
Mm. Mm.
Ziko sheria zinamuongoza Mheshimiwa Rais kutoa msamaha juu ya watu walioshtakiwa. Tuongozwe na katiba na sheria, tusiongozwe na utashi.
Mm.
Zipo kesi za kwa zile kesi ambazo zilifutwa wewe hukufurahi?
Mm.
Zilifutwa kwa kuzingatia matakwa ya sheria na katiba. Ziko sheria zinamruhusu mwendesha mashtaka wakati wowote akiona
Mm. Ah, kufuta hapo sawa.
Okay. Hapo sawa.
inafaa. Sasa imewekwa kwenye katiba, utashi uliowekwa kwenye katiba.
Basi. Sikiza.
Hapo nimeelewa.
Ado. Nikukumbusha bwana, sisi kupitia kampeni ya Namthamini mpaka sasa tayari tulishafanikiwa kukusanya taulo za kike na kuwaweka mabinti, yani uhakika na uhakika wa kuwaweka mabinti 5676 wakae shuleni kwa mwezi mzima.
Mhm.
Sasa juhudi hizi za kugawa taulo za kike haziwezi peke yetu.
Ndio.
Tunahitaji sana msaada wako wewe msikilizaji wetu na mtazamaji wetu unatusikiliza kupitia East Africa Radio kutokea popote pale Afrika Mashariki, na ambao wanatusikiliza kupitia unajua watu wengine wanatusikiliza kupitia njia ya mtandao, kwa Uarabuni, uko Marekani, uko wapi, wote wale ndo familia yetu na wanaotutazama kupitia East Africa TV, kupitia chombo chochote TV, kupitia DSTV, unaweza kuangalia kote, unaweza ukatazama.
Kupitia kwenye website yetu ile ndio. Mm. Simu yako popote pale ndio.
Sasa tunaomba kuungana na wewe tena, tuunganishe nguvu katika msimu mwingine baada ya kushirikiana kwa misimu 6 iliyopita, tuweze kuwasaidia watoto wa kike kuweza kubaki darasani. Sasa tunaendelea kumthamini binti wa Kitanzania kwenye mazingira magumu ambayo yupo nayo, ili tuweze kumuokoa na kuzilinda ndoto zake aweze kuzitimiza, kufikia zile ndoto zake za kuwa polisi, za kuwa mwanasiasa mzuri, za kuwa mwalimu mzuri, za kuwa mtu yoyote vile ndoto yake ambayo ilikuwa inataka. Watu wanataka kuwa mapilot na wengine, ndoto yoyote ambayo mtoto anaiwaza aweze kuitimiza pasipo kukwamishwa na changamoto hii ya kukosa taulo za kike, kwa sababu wapo watoto wanakosa kwenda darasani kwa siku 5 mpaka 7 kutokana na kukosa tu taulo za kike zinazowezesha wao kukaa darasani.
Mm.
Sasa ungana na sisi kuleta mchango wako katika ofisi zetu ziko Mikocheni, mtaa wa Viwandani. Lakini pia kama huwezi kufika kwa sababu ya umbali, kwa sababu ya ratiba zako na muda, unaweza kutuma mchango wako kupitia nambari ya simu ya 0787 63 33 13. Jina hakikisha ni East Africa Television. Lakini M-Pesa lipa namba ni 59999 na hakikisha jina linalotokea ni East Africa Television. Na mthamini 2023 nasimama naye. Ndio.
Sawa sawa, bado tupo na katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo ndugu yetu Ado Shaibu, tunazungumza naye masuala kadhaa ya kisiasa.
Kuna
Nimeona kuna mtu anaitwa Ali wa Kishiri Mwanza anataka kuuliza kuhusu kadi za wanachama. Nina kama miezi mitatu nimesajiliwa, ila hakuna taarifa yoyote kuhusu upatikanaji wa kadi. Hey, za kadi za wanachama Mwanza.
Sawa, nadhani taratibu za chama zinaeleza unakotakiwa kuzipata eh?
Ni kweli, ni kwa sababu kadi zetu tumebadilisha kutoka kadi za makaratasi kwenda kadi za kisasa za kidijitali.
Ameenda kidigitali.
Kwa hiyo utaratibu unafanywa, kadi zitapatikana kupitia mamlaka husika mikoani na majimboni.
Sawa, taifa lipo kwenye kipindi cha maridhiano. Kuna watu waliamini kwamba maridhiano ni kipindi ambacho hamtakiwi hata kubishana, hamtakiwi kutofautiana kwa chochote sababu mnaridhiana.
Tunaridhiana.
Nimemsikia makamu mwenyekiti wa Chadema kwenye mikutano yake ambayo alimalizia juzi akiweka wazi kwamba hana imani tena na kinachoitwa maridhiano.
Hana imani tena. Maridhiano.
ACT Wazalendo nimetoka mwanzo walikuwa wanaingia wanatoka, yani ukiwasikiliza kuhusu maridhiano wenyewe kama wanataka wapate kwamba mnaamini nini kwenye maridhiano?
Mbona wao wanapenda maridhiano mazuri.
Tunaamini kwamba kupitia mazungumzo tunaweza kuliponya taifa. Tunaamini kwamba kupitia maridhiano tunaweza kuondosha kasoro ambazo zimepitwa. Bado hatujakata tamaa, ziko changamoto ambazo tunaamini zinatokana na sababu nyingi. Kwanza, wako wanufaika wa siasa za uhasama, wamo ndani ya Chama cha Mapinduzi, wamo serikalini, pengine wanaweza wakawemo pia na kwingineko. Kwa hiyo hawa ambao mimi nawaita waafidhina, mara zote watakuwa wanaturudisha nyuma ili turudi tulikotoka. Ziko changamoto za uraisi wa Rais Samia kuwa kile wazungu wanachokiita accidental president, kwamba wewe haukuwa rais lakini rais amefariki, na kwa mujibu wa katiba unapaswa kuchukua nchi. Kwa hiyo kwa wachambuzi wa masuala ya madaraka power, wanajua kwamba rais anapaswa pia kujipanga. Sasa namna gani una balance katika kujipanga, kujisimika katika mifumo ya nchi, maana yake tu wa kweli, na katika upande mmoja na upande mwingine kutekeleza ile dira ambayo unaitaka. Sasa namna gani Mheshimiwa Rais anahakikisha haya yote yanakwenda vizuri, nadhani ndio mtihani ambao unatuzunguka. Lakini muhimu ni kwamba Rais Samia anayo nafasi ya kuwekwa alama ya kukumbukwa zaidi katika historia ya taifa hili, ama anaweza pia kuipoteza fursa hiyo kupitia utekelezaji wa ile dira yake ya kuiendesha nchi katika misingi ya maridhiano, kwa sababu ukiacha tofauti nyingi ambazo mnaziona, nchi inakwenda, hamna siasa za kuumizana zikitawala, siasa za kukamatana, kufungana, kupotezana zikirejea, nchi inaharibika na mwelekeo unakuwa mbaya.
Maridhiano.
Mwafaka wa kitaifa, umoja wa kitaifa ni kitu muhimu sana kiuchumi, kisiasa na kijamii. Kwa hiyo all in all, namtia nguvu Mheshimiwa Rais asimame imara, kwa sababu tunajua all these forces, makundi haya yote yatakuwepo, yanayotaka mifumo iliyokuwepo iendelee yatakuwepo, na yanafanya kazi kizani kuhakikisha kwamba njia tunayoichukua sio sahihi. Kwa hiyo hata sisi wakati mwingine wapinzani wanasema kwa mfano ukitoka nje ya lugha ya kistaarabu, maana yake tunafahamu yale makundi. Sasa unaona wanakutukana, umefungulia saizi wanakutukana, funga. Sasa usipokuwa stable na utasema kweli bwana, hawa sasa wanishambulia na kunitukana, acha niminye ule uwanja wa uhuru wa kisiasa.
Wa kisiasa.
Kwa hiyo tunaelewa complications hizi zote kama watu wenye uzoefu wa siasa na uendeshaji wa nchi tunafahamu, tunaamini, lakini kauli ya umma, matakwa ya umma yata prevail, yatatawala, na mwishowe tutakwenda katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na uchaguzi wa serikali za mitaa tukiwa wamoja, tumeshikamana na damu ya mtu yoyote isimwagike.
Kabisa.
Unajua huwa haipendezi kila uchaguzi basi unapata visa vya watu kuumizwa, watu kuuawa, especially in Zanzibar mfano.
Haita. Amina.
Yani unakuta chaguzi nyingi zinazopita pale lazima makumi ya watu wapoteze maisha ndio uchaguzi upite.
Maisha.
Basi 2024 25 ukawa uchaguzi ambao utakwenda bila hayo, na msingi wa hayo yote ni kutengeneza mifumo thabiti ya kisheria ambayo itahakikisha kila mmoja anapata haki yake.
Sawa, una jambo la mwisho la kuhitimisha?
Ameongea kama mchungaji.
Kama mchungaji hapa mwishoni. Nilitulia kabisa.
Kwa dakika moja sisi tukiona nini tuseme sasa wameridhiana. Tuone mkase mnapata chai na Chama cha Mapinduzi.
Thank you very much. Chai na nini washakunywa. Wanaonekana wanakutana kwenye picha na waona.
Tuwaone kwenye mikutano wote mnafika.
Asa yani muulize swali zuri sana.
Tuone mkishindwa kwenye uchaguzi hamlalamiki chochote.
Sisi kama wananchi wa kawaida ambao hatujui mnaridhianaga nini na nini na nini, tukifika level gani tunapima sasa kwamba tuko zetu kwenye maridhiano.
Tukiona tuone nini? Sema sasa hapa hawa wamesharidhiana. Hawa ni ndugu.
Kweli?
Tutoke kwenye maneno twende kwenye vitendo. Tutoke kwenye kauli twende kwenye misingi madhubuti ya kisheria, twende kwenye tume huru ya uchaguzi kuelekea katiba mpya.
Umeelewa?
Amejibu.
Sawa. Dakika 45 zimetimia. Swali la mwisho, jambo lolote?
Amejibu kisiasa basi.
Sasa ni mwanasiasa, tumalizie ndugu yangu.
Na mimi labda niseme niwapongeze juu ya hii na mthamini na sisi ACT Wazalendo tufungue njia ya vyama vya siasa sasa, kwa sababu tumekuwa tukiona wadau wengi wakijitokeza, na nimesikiliza hapa tangazo kama katibu mkuu kwa jinsi nilivyofika hapa, maana huwa nakuwa makini kutoa ahadi.
Bana Ndio. Kweli. Bana.
Nitatoa mchango wa shilingi 100,000, lakini nitawahamasisha wenzangu katika chama cha ACT
Safi.
Asante sana.
Wazalendo kwamba ukiacha majukwaa ya kisiasa pia tunapaswa kuitazama jamii.
Ndio. Jamii.